Zetu uko huku. Naona nimekuita humo ndani hata sijasikia hata upepo. Umekuja huku unashika tama. Hizo tama za nini mwenzetu?
Hamna. Lisa, hebu kaa hapa mdogo wangu tuongee. Haya, niambie. Unajua kila ninavyokaa hivi yani bado yani taswira ya wazazi wangu bado haitoki. Sijui wewe mwenzangu, yani huwezi amini kila ninachokiangalia hivi namkumbuka baba namkumbuka mama.
Mimi
Stili kweli tuna haja ya kushukuru kwa sababu wazazi wetu wamepambana. Hivi hebu fikiria wasingekuacha kwenye hali hii. Tungekuwa mgeni wa nani? Leo hapa tulipo hatuna baba mdogo, sijui baba mkubwa.
bado unawaza tu.
Ni hivyo ndio, lakini kuna vitu vingine bwana, yani haviwezi vikaisha kirahisi rahisi. Especially kati ya wazazi. Lisa, hiki kitu ni kigumu ujue. Yaani mimi, yani kila ninapoenda nikikaa hivi namtamani. Hata unapoangalia mazingira ya nyumbani kwetu, sometimes unamtamani baba umuone, unamtamani mama. Hata huko ndani mimi nikikaa hivi taswira ya wazazi wangu, yani naona tu kabisa kuna haja ya yani kuna uhitaji bado wa wazazi. Kila aliyeondokewa sio kwamba anapenda, inatokea tu, lakini still bado unamhitaji mtu aendelee kuwepo. Ungekuwa kuna namna ya kuwarudisha. Ni yani tungeuza hata hii nyumba turudishe wazazi.
Baba ndo kashakufa na mama ndo kashakufa na hawezi kurudi wala hawezi kurudi hapa kwa wakati huu tulipo.
Usiniambie una dogo, una roho ngumu kiasi hicho mdogo wangu.
Muda wa sasa hivi ni kuongoza mbele, sio kurudi nyuma. Tutawaza kila siku tutarudi nyuma kwa nini? Mi kwa kweli sina, namshukuru tu Mungu na waombea wazazi wangu, basi maisha yaendelee. Mimi nashukuru tu tumewekewa nyumba nzuri hiyo, tunakula vizuri, tunalala vizuri, maisha yanaendelea.
Hebu fikiria kama wazazi wasingefanya hiki ulichokifanya, unachokiona, unachojilingia nacho, kwa sababu wamekiacha, na wewe unaamini kwamba kwa sababu wameacha hiki basi wameshamaliza na wewe.
Na ndio tayari kishaachwa, hata iweje
Hakiwezi kikafanya nini?
hakiwezi kikapotea, kwa sababu tayari kishaachwa. Wacha tuendeleze maisha. Au masuala ya kuwazawaza kila wakati kila wakati hayana mpango wowote.
Ah bwana, tuachane na hayo. Tunafanyaje ndugu yangu? Maisha yenyewe ndio kama unavyoona hivi. Mungu akujalie tu upambane mdogo wangu umalize. Yaani hakikisha unapambana ukijua kwamba tumeacha wawili.
Mimi nitapambana, nasubiria tu nipate iko cheti niolewe, alafu mambo mengine yafuate.
Umalize uolewe tena.
Yaani hapa nikishaolewa alafu ndo naendelea na mambo mengine.
Yaani hicho ndo unachokiwaza. For this time ukimaliza shule uolewe.
Kabisa. Yaani kabisa ndio kitu ambacho nataka basi.
Sasa maana ya kusoma ndo hiyo ndugu yangu.
Kwani shida sikusoma? Nifikie malengo. Kwa hiyo acha niolewe alafu nifanye hivyo unavyotaka wewe.
Anyway, mimi nilichokuitia hapa kama umekuja tukaa tuongee kifamilia mdogo wangu. Sikiliza nikwambie. Sisi tumeachwa tukiwa tuna maadili mazuri. Wazazi wetu waliondoka, lakini still huko waliko huenda wanatuona.
Basi sikiliza nikwambie.
Sikiliza, nisikilize basi. Mimi ninachotaka ni kukuhusia wewe mdogo wangu. Tunaishi kweli, unaniheshimu kama kaka yako na mimi nakuheshimu kama mdogo wangu. Ninachokuomba Lisa, unajua hapa tupo mjini. Tunahangaika, wewe unatoka, unarudi. Hujawahi kurudi nje ya saa 12. Lakini sikiliza, usije ukafanya kitu chochote cha ajabu ambacho kitakuja kudhalilisha familia yetu. Yaani hicho chonde chonde Lisa, nakwambia usije ukafanya kitu cha ajabu ambacho kitakuja kuangamiza heshima ya familia yetu.
Kuja ni kwanza, tunapendana. Umenielewa? Yaani cha kufanya, subiria nimalize mwaka huu, tupate mchumba hata tu kama za nani za harusi. Sawa?
Haya bwana, mdogo wangu, haina shida, yote ni maisha.